إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allahu jalla wa ala. Makarimul akhlaqi wa atharuha fil mujtama, فهذا هو عنوان لقائنا مع هذه الخطبة الكريمة. والله جل وعلا نسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Tabia njema na athari zake katika mkusanyiko wa watu. Hii biidhnillahi jalla wa ala ndiyo unwani ya khutba yetu hii ya leo, na Allahu jalla wa ala tumuomba atujalie sisi tuwemo miongoni mwa wale wenye kuyasikiza maneno na wakayafuata yaliyo mazuri. Hakika yeye ni mtawala juu ya hilo na ni muweza juu yake. Alhamdu lillahi alladhi akmala lana hadha ad-din. Sifa njema kwa ukamilifu wake ni zake Allah, ambaye ametukamilishia sisi dini hii, wa atamma alaina hadhihi an-ni'ma, na ametimiza juu yetu sisi neema hii, wajaala ummatana ummata al-islami khaira umma, na akaujalia umma wetu ambao si mwingine ni umma wa Kiislamu kuwa ni umma bora. Wabaatha fina rasulan minna, na akapeleka kwetu sisi mjumbe atokanaye na sisi, yatlu alaina ayati, mjumbe huyo ikawa yuwasoma kwetu sisi aya zake Allahu jalla wa ala, wayuzakkina, na anatutakasa sisi, wayuallimuna alkitaba walhikma, na anatufunza sisi mtume huyo kitabu cha Allah, na anatufunza sisi hikma, yani sunna zake mtume huyo. Fama dhannukum bimakarimi hadhihi al-umma, ikiwa hali ndiyo hiyo, basi ni ipi dhana yenu nyinyi juu ya tabia njema za umma huu, allati qila laha, umma ambao umeambiwa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Umma ambao umeambiwa kwa hakika nyinyi amekujieni mtume atokanaye na nafsi zenu, binadamu mwenzenu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, ni mzigo mzito kwake yeye nabii huyo yale ambayo yanakupeni nyinyi shida, yanakupeni nyinyi tabu. Harisun alaikum, mjumbe huyo ni mwenye pupa kubwa mno juu yenu nyinyi, kukuongozeni, kukuwekeni pahala pazuri, kukuondoleeni ubaya. Kila mazito amekubali yeye kuyabeba. Azizun alayhi ma anittum harisun alaikum, ni mwenye pupa kubwa sana juu yenu. Wanasema an-nukhbatu min al-ulama katika kitabu chao walichokiandaa Usulul Imani fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, wanasema laqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam harisan ashadda al-hirsi ala ummatihi, kwa hakika amekuwa mjumbe wa Allah ni mwenye pupa, tena pupa kubwa mno juu ya umma wake, litakuna azizatan, ili umma wake uwe ni umma wenye izza, mani'atan, ili umma wake uwe ni umma nguzo madhubuti usiochezewa, ni umma wenye kinga, mania, wenye ngao maalum. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia mtume huyu yalikuwa ni mazito juu yake yanayotusumbua sisi. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, ni mwenye pupa juu yenu nyinyi. Tena kwa waumini alikuwa na sifa mbili kubwa mno, harisun alaikum bilmu'minina, kwa waumini raufun, ni mpole, rahim, mwingi wa rehma. Huyo ndiye mtume. Waqala Allahu jalla wa ala fi haqqihi, na Allah akasema kuhusu haki ya mtume huyo, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe uko juu ya tabia tukufu. Waqala Allahu jalla wa ala li ummatihi, na Allah akasema kuambia umma wa nabii huyo, akauambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mjumbe wa Allah mna kigezo kizuri mno. Nabii mwenyewe amesifiwa kwa tabia tukufu, umma wenyewe umesifiwa kwamba ni umma bora. Umma huu una kila namna ya kuonyesha wengine wasiokuwa wao kwamba umma huu ni tofauti na wao. Kila ambaye si Muislamu ana cha kujifunza Kwa mtu aitwaye Muislamu katika tabia nzuri tulizofunzwa sisi kutoka kwa Mola wetu Allahu Jalla wa Ala. Fama dhannukum bimakarimi hadhihi al-umma, ni ipi dhana yenu enyi waumini kwa tabia njema za umma huu? Ama kwa hakika ikiwa Waislamu watajipamba kwa zile njema tabia zao zilizoletwa ndani ya kitabu chao, zilizofunzwa na mtume wao, wallahi athari yake ni kubwa mno, si tu kwa jirani yako, bali kwa mtaa mzima, si tu kwa mtaa wako, bali kwa kijiji kizima, si tu kwa nchi, bali ni kwa dunia nzima. Lau kama Waislamu watasimama juu ya tabia zao ambazo Allahu Jalla wa Ala amewaletea, akawaletea mwalimu akamsifu kwa tabia hizo, na mtume huyo akazungumza yaliyo mazuri mno katika tabia njema zenye kuacha athari katika mujtamaa wa watu wowote wale. Laqad rawa ash-shaykhan al-imaman al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wamesimulia mashekhe wawili Bukhari na Muslim kwenye sahihi zao kutokana na hadithi ya Abu Huraira, Allah muiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'atha khaylan qibala Najd, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipeleka kikosi cha askari wake upande wa Najdi. Fajaat birajulin min Bani Hanifa, kikosi cha askari wa Mtume kikaja na mtu mmoja kimemtia mbaroni. Bwana huyu ni mtu katika kabila la Bani Hanifa, yuqalu lahu Thumama ibn Uthal, anaitwa bwana huyu Thumama ibn Uthal. Farabatuhu bisariyatin min sawari almasjid, walipokuja naye mtu huyu, kikosi hicho cha askari wakamfunga mtu huyu katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilayhi, Mtume alipopata habari kwamba amekamatwa Thumama na amefungwa katika nguzo za msikiti, Mtume akatoka kumwendea. Alipofika Mtume akamwambia, ma indaka ya Thumama, leo tumekutia nguvuni, ujabari umeisha, ujanja umeisha, majivuno yameisha. Ma indaka ya Thumama, una kipi leo cha kusema ewe Thumama? Una dhana gani juu yangu? Umeshatufanyia mengi makubwa ya kukera, ya kuudhi, sasa leo umeingia nguvuni. Ma indaka ya Thumama, una kipi ewe Thumama? Qala Thumama akamjibu Mtume akamwambia, indi khairun ya Muhammad, mimi nina khairi, khairi tupu ewe Muhammad, na kudhania khairi. Ninachokwambia ewe Muhammad, in taqtul taqtul dha dam, kweli mmenitia nguvuni, lakini ikiwa utaua, kama utaniua leo, taqtul dha dam, umemuua mtu mwenye damu. Maana yake nini? Hapa kuna tafsiri mbili inda ahli alilm. Tafsiri moja wanasema in taqtul taqtul dha dam, ikiwa utaniua Muhammad, basi umemuua mtu ambaye anastahiki kuuawa, ana damu nyingi za watu alizozimwaga, kaua watu wengi. Kwa hiyo kama utamuua, umemuua mtu anayestahiki, ana deserve kuuawa. Au tafsiri nyingine unasema in taqtul, ikiwa utaniua Muhammad, taqtul dha dam, umemuua mtu mwenye damu yenye sharafu, kiongozi wa watu, mtu mwenye damu kubwa. Ukiniua basi elewa ya kwamba watu wangu watakuja tu kutaka kulipiza kisasi. Wa in tun'im tun'im ala shakir, lakini iwapo Muhammad utaneemesha, basi jua umemneemesha mtu mwenye kujua kulipa shukrani. Wa in tun'im tun'im ala shakir, wa in kunta turidu almala, na kama umekuwa wataka mali, mmenikamata kama wataka mali, fasal minhu, Sema ni kiasi gani wataka, tu'ta, utapewa kiasi cha mali unachotaka. Fasal minhu ma shi't, sema utakacho katika mali basi utapewa. Faturika, akawachwa, hatta kana alghadu, mpaka ilipokuwa kesho yake. Mtume kawaambia masahaba, muacheni, pamaji mpeni anywe, pakupunzika mwacheni apunzike, pakulala mwacheni alale, mfungueni mwacheni, lakini abaki kwenye himaya yetu, asende popote pale. Siku yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya pili yake akamjia, akamwambia, naam, madha indaka ya Thumama, leo nimerudi tena, wasemaje, una nini ewe Thumama? Qala, Thumama akamwambia Mtume, ma qultu laka, maneno yangu ni yale yale nilokuambia jana, sijabadilisha kitu. In taqtul taqtul dha dam, wa in tun'im tun'im ala shakir, wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta, sal minhu ma shi't. Mtume akawaamuru masahaba, na leo mwacheni abakie Thumama mpaka kesho. Siku ya tatu yake Mtume akamrudia akamwambia, naam, leo nimerudi tena kwa mara ya tatu Thumama, madha indak, una nini, wasemaje? Akamwambia, maneno yangu ni yale yale, sija withdraw kitu. Ukiniua umemuua mtu mwenye damu, ukineemesha umemneemesha mtu mwenye kujua kulipa shukurani. Na ikiwa wataka mali, sema ni kiasi gani wataka, utapewa utakacho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamua uamuzi gani baada ya hapo? Baada jalsati al-istiraha. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. قال صلى الله عليه وآله وسلم لأصحابه أطلقوا ثمامة. Mtume akamwambia masahaba, basi nilichokitaka kwa siku tatu hizi tayari naamini kimepatikana. Hikma yangu, pointi yangu kwamba huyu jamaa tumzuie siku tatu, naamini tayari imepatikana. Atliqu Thumama, mwacheni Thumama leo huru, ende anapotaka, akirudi kwao asirudi kwao, lakini ninachosema atliqu Thumama, mwacheni Thumama ende zake. Nini hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ahlul ilmi wana maneno mengi wanayoyaelezea, lakini moja katika maneno wanayoyasema, Mtume alimtaka Thumama abakie kwenye bia yao, kwenye mazingira yao, ili Thumama aone uzuri wa tabia zilizokuwemo baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake, aone muamala wa Mtume anavyoamiliana na masahaba zake, aone muamala wa masahaba wanavyoamiliana na mtume wao, asikie Qur'ani, asikie adhana. Ndani ya siku tatu yatosha kabisa kwamba Thumama ibn Uthali amejifunza mambo mengi mno na ya msingi sana, na kama wakubadilika basi atabadilika, na kama si wakubadilika atakuwa na maneno mazuri juu ya Uislamu. Sasa hatakwenda tena kutukana Uislamu. Na wengi wanaotukana Uislamu, wanaoleta maneno ya kejeli, ni kwamba hawajui Uislamu ni kitu gani. Na wana wa Uislamu wenyewe, Waislamu wenyewe, akthari yetu ni wajinga, ni Waislamu tusiojua Uislamu. Tabia zetu si za Kiislamu, twaishi kizunguzungu, kiwestern western, kimagharibi magharibi, twavaa kizunguzungu, twazungumza kizunguzungu. Lifestyle yetu ni ya kizunguzungu, ya kiwestern. Ile tabia yetu nzuri hata akija nani hawezi kuisoma. Sisi tumekop kutoka kwao, wakija wanachokikuta ni chao.
na sio chetu. Hawana cha kujifunza kwetu. Muislamu umekuwa si somo kwa asiyekuwa Muislamu. Hali ya Waislamu wengi imekuwa hivi, hajifunzi kwenye maneno yako, hajifunzi kwenye tabia zako, hajifunzi kwenye kivazi chako. Hana cha kuchukua. Kile alichokiacha kwao Western countries ndicho anachokikuta kwako. Wewe kama Muislamu uliyeneemeshwa, uliopewa neema, uliopewa dini, Allah akaitaja kwamba ni neema. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Allah ameridhia kwako wewe Uislamu ndio dini. Wewe wasema maneno lakini huoneshi kama umeridhia kweli Uislamu kama Allah alivyotaka kwao, alivyotaka kwako. Asiyekuwa Muislamu anajifunza nini kwako? Kwa Thumama kwa siku tatu alijifunza kitu gani? Al-Imam al-Bukhari na Imam al-Muslim rahmatullahi alayhima wanasimulia baada ya mtume kusema atliqu Thumama, mwacheni Thumama awe huru, ende atakapo. Fantalaqa ila najlin qaribin min almasjid, Thumama kuachiwa katoka, kutoka kwenda sehemu ya maji karibu tu na msikitini pale kuna kichemchem cha maji. Faghtasala, akakoga mwenyewe. Thumma dakhala almasjida, baada ya kukoga karudi kaingia tena msikitini. Faqala, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haiwezekani nilichokiona siku tatu katika tabia za watu hawa, katika maneno ya watu hawa, kwenye Qur'ani ya watu hawa, kwenye adhana ya watu hawa, wallahi hawa watu wana dini ya kweli, na wallahi huyu Muhammad ni mtume wa kweli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ya Muhammad, kisha akamwambia mtume, ewe Muhammad, wallahi ma kana ala wajhi al-ardi wajhun abghad alayya min wajhika, wallahi hapakuwa katika uso wa ardhi hii na uso wowote wa mtu nilokuwa nauchukia mno, wachukiza kwangu kuliko uso wako wewe Muhammad, nilikuwa sikupendi hata kukuona. Fa asbaha wajhuka ahabba alwujuhi ilayya, sasa umekuwa uso wako ni uso unaopendeza mno kwangu mimi, natamani sasa nikuone kila wakati. Akamwambia alayhi salatu wasalam, faqad asbaha, akamwambia wallahi ma kana min dinin abghadha ilayya min dinik, wallahi Muhammad, hapakuwa na dini inayochukiza mno kwangu mimi kuliko dini yako hii. Lakini leo mambo yamegeuka baada ya siku tatu tu. Fa asbaha dinuka ahabba dini ilayya, imekuwa dini yako ni dini zenye kupendeza mno kwangu. Asiyekuwa Muislamu ambaye wewe wakutana naye, pengine wewe wapokea wageni, wawazungusha, wawatembeza, wawaonesha hapa ndio mji mkongwe, hichi ndio kitu fulani. Pengine wewe wapakia wageni, wawapeleka safari zao, wanajifundisha nini kwako katika dini yako ya Kiislamu? Pengine kila wakiangalia hawaoni tofauti yako wewe na wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiangalia kwenye tarikh, alikuwa akitoa wakati mwingine mtu mmoja tu. Mtume amempeleka mtu mmoja tu, Mus'ab bin Umair, anamwambia nenda Madina. Mus'ab bin Umair kafundisha mtu mmoja tu. Na tija yake mtume anaingia anapokelewa kwa furaha kubwa mno. Mtume ajaja, watu wote wana shauku na aje kwa kazi nzuri aliwaifanya mmoja tu, Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Wewe wafanya nini kama Muislamu? Una somo gani unalolitoa unapokutana na asiyekuwa Muislamu, jirani yako ambaye si Muislamu, mfanyakazi wako ambaye si Muislamu, watoa somo gani? Mbona tuathirika sisi tu na kila anayekuja na uchafu wake, na sisi ndio Waislamu?
Umma bora wenye mtume bora, wenye mtume tuliambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, na sisi tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mbona aliowatoa mtume kina Muadh bin Jabal kuwapeleka Yemen, walikwenda wakaacha wao athari. Mbona sisi tuko wengi Waislamu wanapokuja kwetu, mbona tuathirika sisi mno kuliko wao? Tuna shida gani? Tatizo ni nini? Mbona tumeitupa dini yetu? Mbona tumetupa akhlaki zetu? Wengi kati yetu ni Waislamu wa majina, sio Waislamu wenye kuujua Uislamu. Wana elimu ya mambo mengine mengi, lakini hawana elimu kuhusu dini yao ya Uislamu. Hata akhlaki zao za Kiislamu hawazijui. Wallahi, ukisoma historia, tarikh za mmoja mmoja katika masahaba, wallahi utastaghrib, utashangaa uzuri wa tabia walizonazo, walizozisoma kwa mwalimu wao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali ukiangalia kizazi chao, ile generation yao, ukiangalia kwa jumla, utaona namna gani mwalimu wao alivyofanikiwa katika masomo yake juu ya hawa, na utaona namna gani walivyoathirika hawa na tabia za mwalimu wao, na utaona kweli laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana kwa watu waliiga kwa mtume wao, na utaona kweli kwamba yule mtume wa innaka la ala khuluqin adhim. Sisi tumetupa dini yetu, tumetupa mafunzo yetu, twapenda zaidi uzungu uzungu, magharibi umagharibi, western, twapenda zaidi masomo mengine yasiyokuwa masomo yetu ya Kiislamu. Ukikaa kaa wewe katika shepu ya Kiislamu Islamu hivi, mshamba mshamba fulani hivi, mtu uliopitwa na muda kiasi fulani hivi, ili uendane na wakati wa leo, huo umekaa kimodern modern hivi kidogo, ki western western hivi kidogo. Hata kama jina lako ni Muhammad, ubadilishe kidogo iwe Mudi hivi, itoke kule kwenye athari ya Uislamu Muhammad Muhammad, bora iwe Mudi hivi, na kama Jumaa basi iwe James. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.